Hamisi Hamadi.
Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali, lakini kama kawaida ya Nipashe tunaanza na yaliyomo.
Up to now, we still have very glaring issues surrounding the CBC. We have always said the teacher does not understand CBC. The parent does not understand CBC.
The problem and the challenges are all witnessed in other schools within the Republic of Kenya.
Wasimamizi wa shule watishia kufunga shule kutokana na ukosefu wa fedha za kufadhili wanafunzi. Sakaja aponea, Rais Ruto na Raila wakikutana na wawakilishi wadi wa Nairobi kuwarai washirikiane na gavana. Gavana Barchok na aliyekuwa gavana Wangamati wakanusha mashtaka ya ufisadi na kuachiliwa kwa dhamana. Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Ilie Slim aliyeacha ualimu na kuanzisha biashara ya vipodozi huko Mombasa. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na hii leo tunaanza na taarifa kwamba afisi ya Rais William Ruto ilitumia shilingi milioni 800 katika mwaka wa kifedha uliopita kuchapisha stakabadhi za afisi yake. Ripoti ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o pia imeonyesha kwamba Ikulu ya Nairobi ilitumia shilingi milioni 400 katika mwaka huo kukarabati na kutia nakshi Ikulu. Mwanahabari wetu Emmanuel To anaarifu mengi kuhusu matumizi hayo ambayo yametiliwa shaka.
Ripoti hiyo ya mdhibiti wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o iliyochapishwa Jumanne imeweka paruanja matumizi ya serikali kuu katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 mwaka 2025, ikieleza namna serikali ilitumia bajeti nzima ya shilingi trilioni 4. Katika matumizi hayo ambayo yameibua maswali kadhaa, afisi ya Rais William Ruto ilikabidhiwa bajeti ya shilingi bilioni 4.6 kwa matumizi yake. Afisi hiyo ikitumia shilingi milioni 817 kuchapisha stakabadhi muhimu za afisi ya rais, zikiwemo kadi za vyeti muhimu, kadi za mwaliko, kadi za kuegesha magari na kadhalika. Fedha hizo zikiwa wastani ya shilingi milioni 68 kwa mwezi na shilingi milioni 2.2 kwa siku kwa uchapishaji tu. Afisi hiyo ambayo ina takriban washauri 20 tangu Rais Ruto kuchukua mikoba ya uongozi, pia ilitumia shilingi bilioni 1 kuwalipa washauri wa masuala kadhaa wakiwemo washauri wa masuala ya Kenya na Sudan Kusini waliotia kibindoni shilingi milioni 62, washauri wa mamlaka ya rais ya msamaha wakipokezwa shilingi milioni 46, washauri wa kupambana na ugaidi shilingi milioni 450, washauri wa masuala ya uchumi na kijamii shilingi milioni 97, washauri wa sera shilingi milioni 150 na washauri wa asasi za serikali robo milioni. Afisi hiyo pia ilitumia shilingi bilioni 1.9 kwa kuendesha shughuli zake za kila siku. Ikulu ya Nairobi pia haikusazwa kwenye matumizi ambayo Nyakang'o amemulika kwa tochi kali. Katika bajeti yake ya shilingi bilioni 12, waendesha jumba hilo la urais walitumia shilingi milioni 399 kufanya ukarabati wa ikulu. Hadi sasa ikulu hiyo imetumia shilingi bilioni 1.17 katika shughuli za ukarabati tangu mradi huo uanze mwaka 2015. Takriban majuma matatu yaliyopita, Rais William Ruto alimtembeza mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye jumba hilo ambalo lilionekana kukaribia kukamilika baada ya ujenzi kushika kasi katika siku za punde. Ripoti ya mdhibiti wa bajeti inasema jumba hilo limekamilika kwa asilimia 66 likitarajiwa kukamilika kabisa mwaka 2027. Gharama ya ukarabati inatarajiwa kupita gharama ya kujenga jumba hilo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukiachana na hayo ni kwamba shule za sekondari humu nchini zinakabiliwa na hatari ya kufungwa baada ya serikali kuchelewesha fedha za kuendesha shughuli za masomo kwa mihula miwili sasa. Wakuu wa shule wanahofia kwamba huenda wakalazimika kuwarejesha nyumbani wanafunzi iwapo serikali haitasambaza fedha hizo haraka iwezekanavyo. Baadhi ya shule zinapata changamoto kuendesha shughuli zao na kulipa madeni kwa wasambazaji bidhaa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Wiki ya pili ya muhula wa tatu hata haijakamilika na tayari wanafunzi wa shule za sekondari nchini wanakabiliwa na tishio ya kurejeshwa nyumbani kutokana na serikali kuchelewesha pesa za kuendesha shughuli za masomo. Katika kaunti ya Machakos, zaidi ya shule 400 za sekondari zinakumbwa na changamoto ya kuendesha shughuli za masomo baada ya serikali kuu kucheleweshwa kutoa fedha, hali inayowaweka walimu wakuu, wanafunzi na wafanyikazi katika hali ya sintofahamu.
We are not happy with the government. You cannot take kids to school and not send capitation. What do you want the Vice Chancellor to do? Schools have opened. I was told the other day, the minister told us he has sent some money to take care of about 8,000 students. I don't know if that money has come, the VC capitation and help.
Baadhi ya wakuu wa shule waliozungumza nasi wakihofia kuadhibiwa na wakuu wa Wizara ya Elimu wanakiri kuwa wanaendesha shule kwa mikopo na ahadi zisizo na uhakika.
Now, many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly because they are fearing a kind of victimization. They are asking, how do you expect schools to run with zero capitation and no fees?
We are worried. And if you want to destroy a generation, is take chances with education with that generation. I think the way the government is going is wrong.
Wakuu wa chama cha KUPPET wamelalamikia hali hiyo, wakisema kuwa serikali imewaacha walimu na wakuu wa shule kujikuna vichwa kuhusu watakavyoendesha shughuli za masomo.
The suppliers have been a problem because there are suppliers who have really supplied schools with equipment and their commodities, and these people require their money. But when they go to schools, they are not given anything because the principals do not have anything.
Kuna bidhaa ambazo tunastahili tununue ili tutumie katika masomo for practical subjects. Hatuwezi tukanunua bila hizo fedha, na baadhi ya suppliers ni wagumu sana kwa sababu shule nyingi ziko na madeni.
Agizo jipya la serikali kutoa matokeo ya mtihani wa KCSE bila kuhitaji wanafunzi kulipa salio la karo limezidisha matatizo. Wasambazaji wa bidhaa na wafanyikazi wa shule ambao hawajalipwa kwa miezi sasa wanadai malipo yao. Kadri hali inavyozidi kuwa mbaya, wakuu wa elimu nchini wanaomba serikali kutimiza wajibu wake wa kutoa elimu bora na ya bure. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, kwingineko tunaarifiwa kwamba gavana wa Bomet Hillary Barchok, aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati na washukiwa wengine 22 wameachiliwa kwa dhamana baada ya mashtaka dhidi ya ufisadi yaliyokuwa yakiwakabili wao kuyakana. Barchok na Wangamati wameamrishwa kusalimisha stakabadhi zao za usafiri, kutotangamana na mashahidi na kutozungumzia kesi hiyo. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu zaidi.
Aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati na washukiwa wengine 18 wakiwemo wakurugenzi wa kampuni mbalimbali zinazohusishwa na ufujaji wa pesa za kaunti hiyo walifikishwa mahakamani wakiwa na pingu mikononi. Wangamati anatuhumiwa kwa mgongano wa kimaslahi huku kampuni ya Nabwala Construction Limited inayomilikiwa na ndugu zake Michael Simiyu Wangamati na Edward Barasa Wangamati ikipokea shilingi milioni 10,500,000 kama malipo kutoka kwa kampuni ya Valeria Construction Limited iliyopewa zabuni na serikali ya kaunti ya Bungoma kukarabati barabara ya Chebus, Kimama na ile ya Minata kuelekea Malaha.
Kwenye shtaka la pili, Wangamati anadaiwa kuhusika kwa mgongano wa kimaslahi huku kampuni hiyo ya Nabwala Construction Limited ikipokea shilingi milioni 9,350,000 kama malipo kutoka kwa kampuni ya Kelco Builders Limited iliyozawadiwa zabuni na kaunti ya Bungoma ya kukarabati barabara ya Matisi kuelekea Omindo na ile ya Misikhu.
The accused persons are neither to contact nor interfere with any of the witnesses by themselves or through their agents.
Wakati huo huo, gavana wa Bomet Hilary Barchok ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslim kwenye kesi inayohusu upokeaji wa shilingi milioni 2 zinazoaminika kuwa hongo kutoka kwa kampuni ya Chemasus Construction Limited iliyozawadiwa zabuni ya kukarabati barabara ya Kimenderit Kotoibek kuelekea Olbutyo na serikali ya kaunti ya Bomet.
Stroke 2019.
Gavana Barchok na mkurugenzi wa kampuni hiyo walikana mashtaka. Upande wa mashtaka umeamuriwa na mahakama kuwasilisha stakabadhi hitajika zikiwemo taarifa kutoka kwa mashahidi kabla kesi hii kutajwa majuma mawili yajayo. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Milimani, kaunti ya Nairobi.
Na tukigeukia siasa za uongozi ni kwamba Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wamefanya mkutano na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kujaribu kutafuta mwafaka kati ya Gavana Johnson Sakaja na wawakilishi wadi. Kwenye mkutano huo, Sakaja ameahidi kuwashirikisha wawakilishi wadi kwenye mipango yote. Kumekuwa na mpango wa kuwasilisha mswada wa kumtimua Sakaja kwa madai ya kuwatenga wawakilishi wadi kwenye miradi ya maendeleo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Stephen Letoo, Ruto na Raila wamempa Sakaja siku 60 kutatua mzozo uliopo.
Kuondolewa ofisini kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kumetibuka baada ya wiki moja ya pilkapilka za kukusanya sahihi za wawakilishi wadi wa Nairobi ili kuandaa mswada wa kumtema Sakaja kutoka City Hall. Mapema asubuhi, kinara wa ODM Raila Odinga na gavana Sakaja walifanya kikao na wawakilishi wadi wa muungano wa Azimio kutafuta mwafaka wa kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu. Mkutano huo ukiafikia kusitisha mswada wa kumwondoa Sakaja ofisini na badala yake kushirikiana na gavana kutoa huduma kwa wakazi wa Nairobi.
Tumekuwa nao kwa masaa manne matano ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe.
Wawakilishi wadi walilalamikia kukosa maendeleo katika wodi zao na kutojumuishwa katika miradi ya maendeleo. Gavana Sakaja akijitetea mbele ya wawakilishi wadi hao akisema kuwa tangu kuchukua uongozi wa City Hall mwaka wa kifedha wa 2022-2023 shilingi milioni 715.8 zilitumika kwa maendeleo ya wodi, shilingi milioni 925.6 zikitumika katika mwaka wa kifedha uliofuata, huku shilingi milioni 889 zikitumika kwenye maendeleo ya wadi mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Wawakilishi wadi wa Nairobi aidha walitaka kumtema Sakaja nje kutokana na suala la utoaji basari. Gavana Sakaja akisema kuwa mwaka jana msimamizi wa bajeti alisitisha utoaji wa basari katika kaunti, suala ambalo lilizua mzozano baina ya magavana na afisi ya msimamizi wa bajeti.
MCAs wamelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine haingeweza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri.
Rais Ruto katika mkutano wake na wawakilishi wadi wa chama cha UDA katika ikulu ya Nairobi amewataka viongozi wote Nairobi kufanya kazi kwa pamoja kwa manufaa ya wenyeji wa Nairobi na kuwaonya dhidi ya kusambaratisha utoaji huduma za kaunti. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na mbali na hayo ni kwamba serikali imeahirisha mpango wa kuwahamisha zaidi ya wafanyikazi 7,000 wa huduma za afya kwa wote hadi mwaka ujao. Wizara ya Afya itaendelea kuwalipa mishahara wahudumu hao katika muda huo ambapo watakuwa kwenye mpango wa ajira ya kudumu na yenye pensheni hadi Juni mwaka ujao. Haya yameafikiwa baada ya mazungumzo ya kina kati ya Waziri wa Afya Aden Duale na Baraza la Magavana.
The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April, May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has.
The transition, the issue that is pending is for us to transfer and for the counties to do permanent and pensionable. The money must be factored in and seen in the Division of Revenue Act. The next Division of Revenue Act is next year, financial year. So we have agreed the money Treasury has provided, so that 7.7 will be transferred and will be factored in and will feature in the Division of Revenue Bill. And that is when the issue of our UHRC finally will be completed.
Polisi wameanzisha msako wa kijana mwenye umri wa miaka 23 aliyekiri kumuua msichana mmoja na kuuzika mwili wake katika eneo la Nyamaiya, kaunti ya Nyamira. Familia, jamaa na majirani walishinda katika eneo ambako kaburi hilo linaaminika kuwa ili kushuhudia kufukuliwa kwa mwili wa msichana huyo. Shughuli hiyo inatarajiwa kuanza muda wowote ule, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Eneo hili linalopatikana katika kijiji cha Maosi huko Nyamaiya, kaunti ya Nyamira, limezingirwa na utepe wa polisi baada ya kijana mmoja kwa jina Gideon Makori kudaiwa kumuua kinyama msichana anayesemekana kuwa mpenziwe na kuuzika mwili wake katika mojawapo ya matimbo eneo hili.
Hii mwili imekaa hapa kwa siku mbili na bado hatujajua chanzo ni nini na mbona bado hii mwili imekaa hapa kwa hii masiku zote.
Ni jirani ya huyo Faith mwenye anaongelewa amezikwa hapa nyuma. So Faith mimi nilikuwa namjua ni msichana, alikuwa msichana mpoa sana. Alikuwa anaenda hata church every Saturday. Alikuwa tu yeye ndio alikuwa anasaidia jobs mingi huko kwao. Alikuwa mtu kanisa, hakuwa na mambo mingi, sijasikia akigombana na watu.
Gideon na Faith Kemunto walifanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana na wote walitarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Machakos wiki hii. Kijana huyo anarifiwa kutoweka baada ya ujumbe wake. Faith aliripotiwa kutoweka kwa mwezi mmoja.
Tukachimba kidogo, tukakuta kumbe mwili iko chini, nywele ikaonekana na mwili ingine kidogo tu ikaonekana kiasi. Wakasema hawana uwezo ya kumtoa mpaka waende wapate court order ama wapate government pathologist ambaye atafufua hiyo mwili. Tarehe 30 mwezi wa 7 huyu msichana alitoka nyumbani saa 11 na dakika 15 hivi akiongea na simu kuelekea kwa barabara. Mama akajaribu kumzuia asitoke, akatembea tu.
Maafisa wa usalama wanaendelea kukagua simu ambayo kijana huyo alitumia kuwasilisha jumbe kwa nduguye marehemu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini pia ningependa kukufahamisha ama kukukumbusha tu kwamba punde tu baada ya taarifa zetu za Nipashe tutakuwa tunakwenda moja kwa moja hadi Narok ambako wenzangu Mashirima Kapombe na Sam Gituku watakuwa wanaendesha ule mjadala wa elimu mashinani ambao utakuwa unapeperushwa kila siku ya Jumanne. Naam, hayo ni baadaye tutakapokuwa tunatamatisha Nipashe, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, usende mbali kwani tunarejea hivi punde na taarifa zaidi.
Citizen Duka, the home of discount.
This
Month, save big with Citizen Duka. Value Pack Herbal Toothpaste 140 grams at 445 shillings, down from 600 shillings. 1 kg washing powder at 265 shillings, down from 355 shillings. And 1 kg bar soap at 177 shillings, down from 240 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or the Viusasa app and have your products delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts.
Citizen Duka, the home of discount.
Imagine owning prime land near Nairobi for just under 1 million. Goldleaf Estate, Thigio makes it real. 50 by 100 plots, 800 meters from tarmac, water and electricity on site at 999,000 shillings. Pay cash, get your title deed in 7 days. Come join a vibrant, growing family community building their future. Deals this close to the city under 1 million vanish fast. Call or WhatsApp 0701 293 199 to get started. Gold Leaf Estate by Amco Properties. Tuaminika.
When they started building, they had questions. Who could they trust? Would the materials arrive on time? Would the roof last even? Then came Kidani Mabati. Strong, stylish, always on time. With a team that treats your home like their own, with Kidani, it's more than roofing. It's peace of mind. It's family. It's the Kidani promise. Order today and join our family. Call us on 0709 118 300 and let's build something great together.
Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya.
Got me so fresh, so clean. Yes, I owe it to Flamingo. So glowing softness, all the moisture. Yeah. Piga shower, ngara na Flamingo. So Flamingo, Flamingo soap. What do you like to call Flamingo, Flamingo? For your beauty and hand washing needs. Flamingo soap. Own your glow with Flamingo soap.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Nipashe, nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba serikali itawalipia Wakenya milioni 1.5 matozo ya bima ya afya ya SHA kuanzia wiki ijayo. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto ambaye amesema kwamba watakaofaidika na mpango huo ni wale ambao hawana uwezo wa kulipia SHA. Aidha, Rais Ruto amesema atafanya mkutano na magavana na wabunge ili wao pia wawalipie pesa hizo Wakenya wengine milioni 1. Aliongeza kwamba hatua hiyo inalenga kuwawezesha Wakenya wote kupata matibabu bila malipo.
And I'm going to have a meeting next week with our members of parliament, with governors. Sisi, I am going to pay for 1.5 million as national government. Mimi nataka governors walipie another maybe 1 million. Hao wabunge, every MP hako na pesa anaweza kulipia wale watu maskini katika constituency yake. So that we can, tunaelewana my friends? We must be deliberate. Saa hizi Kuna hospitali tunawatumia pesa kwa kutreat wananchi, wanashangaa because they have never seen. Yeah? Because they have never seen money being sent.
Mapato ya chini katika ajira ni mojawapo ya sababu zinazofanya watu wengi kuacha kazi na kuhangaika kutafuta ajira nyingine yenye malipo bora. Hali hiyo ndiyo iliyomfanya Ilie Slim, ambaye alikuwa ameajiriwa kama mwalimu wa chekechea, kuacha kazi na kuanzisha biashara yake ambapo sasa pia amewaajiri watu wengine. Ilie ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya bidhaa za urembo huko Mombasa ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Majina yangu kamili naitwa Ilyas F. Slim na ni mama watoto wanne, mfanyabiashara na mjasiri wa mali. Kitu cha kwanza kunivutia katika biashara zaidi, nilikuwa na kwanza ujuzi wa mafuta ya nywele ambayo nilifundishwa ujuzi huu na marehemu mama yangu, Mungu amrahamu. Nilipokuwa hapo nyuma niliugua kidogo, so nywele zangu zikawa zimeharibika, lakini mama yangu akaniambia niwache nikukate nywele. Nikawa nime lose hope kabisa. Kaniambia utakuwa na nywele zako na niamini, nitakufundisha hii ujuzi ambao utakuwa nao maisha. Hii ni ujuzi wako, mafuta ya nywele. Kwa siku 3 akanifundisha, ikawaka, ikaendelea, ikawa ni nzuri. Mimi na bwanangu tulioana 2014, ambao yeye mume wangu awali pia alikuwa na ujuzi wa sabuni. Yeye alikuwa ameajiriwa kama accountant na mimi nilikuwa mwalimu wa chekechea. So kila mwezi tukija kuhesabu mahesabu tunaweka mezani, vipi itatusaidia hii, itafanya nini, tukiangalia tunaona haitoshi. Mwenzangu kaniambia basi wewe una ujuzi wa mafuta, kwa nini tusianze mafuta? Tukakaa jikoni, tulianza na jiko dogo, tukawa tunaanza kupika hapo, tukaanza kufungua na chupa za kwanza tulioanza kutoa ni 6. Hizo chupa 6 ndo kuzitoa kwanza, tulianza kuuza kwa familia. Feedback nikawa ni nzuri, kila natumia wanasema mafuta ni mazuri, yanalainisha nywele, yanajaza nywele, yani mafuta ni kiboko. So ile ndio ikatumotisha zaidi kuongeza mafuta mengine ambayo zaidi tukaenda kufanya darzeni 2. Tukaendelea sasa tukawa tufanya kama 500 kwa siku mafuta. Tuko na product 10 sahi. Tulianza na mafuta, sabuni, sabuni kaza hair leave in treatment, leave in kaza hair treatment, hair treatment kaza mafuta ya tango, mafuta ya tango kaza hair food. Tukasema kwa nini tufanye hawa customers wetu watuamini zaidi, kwa nini tusiende kujisajili na serikali ambayo ni KEBS? Tukaenda tukajisajili. Sasa kwa sasa product zetu nyingi zina KEBS.
Na hizi bidhaa nyingine pengine mnapoendelea kutengeneza, ni ujuzi ambao mmekwenda kusomea ama mnajifunza namna gani?
Kuna mwenzangu ambaye ni alikuwa accountant, ndio yeye sasa zaidi mwanamume anaenda nje akitafuta utafiti zaidi kwa walimu wa tofauti tofauti, wakimfundisha na kuhakikisha kuwa anapofundishwa huendelea pia na kuresearch zaidi kwa njia mbalimbali ili kitu tunachokitoa, bidhaa yote tunayotoa iwe ikuwe nzuri. Nilianza na mfanyikazi mmoja, sasa hii niko na wafanyikazi wa 6. Ilikuwa challenges nyingi sana. Kwanza kuna wengine, watu wengi walituamini, lakini kuna wengine hawatuamini. Kama hivi naenda kwa duka, ukishauza unakuja kuchukua pesa. Wengine ndio hivyo, na ukaenda na ameuza na hataki kukulipa deni lako. Tena nyingine raw materials, kama hivi tunafanya kutoka nje, tunachukua kutoka nje, zingine zinachelewa, huku ma customers wanasubiri. So tunabidi tusubiri hizo raw materials zikuje tufanye, customer analia kwa nini yake, supplier hana mafuta. Nashukuru kuwa hii biashara imeniinua pia, nimewahi kushinda awali nyuma, nimeshinda awards nyingi. Kama mwaka jana ya mwisho award yangu kushinda ni The Muslim Media ambayo iko Mombasa na Nairobi. Matarajio na dream zaidi ni kuwa tutakuwa na kampuni kubwa ambayo itakuwa na wafanyikazi wakubwa na tutaweza kujulikana kila mahali Kenya na ulimwengu mzima. Nimejifunza mengi, ni kuwa mwanamke ni lazima ajiamini. Kwanza ni kujiamini na kumweka Mungu mbele, ujitume zaidi. Wanawake tuchangamke, kila kitu ni kujaribu na uwe na imani kuwa utafika unapotaka kufika.
Wrap your whole family in a long-lasting embrace. Our sensory range transforms your daily self-care into sensorial delight. Our men's range is built to elevate your grooming routine. Imperial Leather, long-lasting luxury for you.
When they started building, they had questions. Who could they trust? Would the materials arrive on time? Would the roof last even? Then came Kidani Mabati. Strong, stylish, always on time. With a team that treats your home like their own, with Kidani, it's more than roofing. It's peace of mind. It's family. It's the Kidani promise. Order today and join our family. Call us on 0709 118 300 and let's build something great together.
Me so fresh, so clean, yes, I owe it to Flamingo. So glowing softness, all the moisture. Yeah. Piga shower, ngara na Flamingo. So Flamingo, Flamingo soap. What do you like to call Flamingo, Flamingo? For your beauty and hand washing needs. Flamingo soap. Own your glow with Flamingo soap.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Naam, tukigeukia spoti sasa ni kwamba timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars inategemea faida ya uwanja wa nyumbani wakati mechi za kufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 2026 zitakapoanza tena siku ya Ijumaa. Harambee Stars wanawakaribisha Gambia katika uga wa Kasarani, ukumbi ambao uliandaa mechi zao zote za CHAN bila kupoteza. Harambee Stars walicheza mechi tano huko Kasarani wakishinda tatu kwa mabao sawa ya 1-0 dhidi ya DRC, Morocco na Zambia. Stars pia walitoka sare ya bao 1-1 katika mechi dhidi ya Angola na Madagascar. Harambee Stars wako nyuma ya Ivory Coast kwa pointi 10 katika mechi za kufuzu kwa kombe la dunia na watataka kudhihirisha nafasi yao ya 4 kwenye kundi hilo kwa ushindi mara mbili katika awamu inayofuata ya mechi za kufuzu. Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa kuchagua taarifa zetu usiku wa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, tukutane kesho kwenye jukwaa la afya tukiwa tunaangazia athari za majeraha ya kichwa na namna gani unaweza kudhibiti hali hiyo na pia kutafuta matibabu. Kwaheri.